Said hakuna mtu natoa Kenya nikileta Dubai.
Wameshika Rish Kamunge,
Zile siku nimekuwa Mauritius na nimemanage kuongea na Wakenya wengi ambao wako Mauritius. If you're in Mauritius and you're not making something above 70,000, you're joking.
wameshika Rish Kamunge. Huyo wampeleke mpaka Kamiti, hata wasimpeleke Lang'ata, wampeleke Kamiti maximum prison. Like, how dare you? Unajua pia mimi nilipeleka brother yangu nikakoniwa na hao watu. Kwa nini wanafanyianga watu? Do you know people sell land waende makazi? Waende makazi huko Gulf, alafu mnawaibia pesa zao. Huyo
Kuna zile kazi zenye nimepata for now when I'm in Dubai. Hakuna mtu natoa. Wewe ambaye uko Kenya unasema Rish nitafutie kazi Dubai, sikuleti. Aki, I will not bring you. Let me first deal na huyu mwenye alikuja akatupwa pale kwa barabara, kwanza yeye apate kazi. If you're in Dubai na hauna kazi na hauna overstay, uko Dubai hauna kazi na hauna overstay, nitakupea chance ya kukuwa unanilipa ukifanya kazi. I will promise you that. Uko Dubai hauna kazi, hauna overstay. Sawa, text me via this number. Ukiniandikianga I am in Dubai, I'll give you a chance kunilipa ukifanya kazi, because this is so inhuman. My heart is bleeding for people. Do you know how hot Dubai is? Do you? Nyinyi watu mnajua ile joto iko Dubai. Na kuna mzazi hafanyi kazi Nairobi ama Gishagi sababu anajua mtoto wake ako Dubai. Do you know how uncomfortable these people come to Dubai na flight zinakaa aje? I want us to have a meet and greet in Dubai. Hakuna haja nirudi Nairobi nianze kuadvertise habari zenu, I was in Dubai, nilipata makazi kama hizi, and yet I know there are people in Dubai mwenye naweza mwambia nipatie 50,000 ama 30,000, ingia kazi hapa, nikiona unaingia aingie, kuliko nitoe mtu ako mahali kuna hewa mzuri, maji mzuri, anakaa vizuri Nairobi, nimlete Kenya, nimlete Dubai ateseke. Hakuna.
Wait, ni Rish Kamunge nimeona? Nimeona Rish Kamunge Citizen. I'm sorry guys. But let me tell you, wajinga waliwao. Like social, all over social media. Tunasema Rish, achana na Rish, don't do this. Nyinyi bado mko hapo mnaenda kwa maofisi zao. Rish is a con, Rish is a con, Rish. Lakini hamusikii ng'o. Kulueni hizo pesa. No, it like everybody has been talking about it and you decided to be ignorant. Sasa kuleni your ignorance. No, I don't blame Rish. Me, I don't blame her. Why would I blame her? Huh? And let me tell you guys, to know how ignorant Kenyans are. Ngoja Rish atolewe jela. In 6 months, another case it happen. I rest my case.
Fanya process zote, so ika fail. So nilirudi nikawaambia nataka pesa yangu, na wananiambia ati hawawezi rudisha pesa, so wakanisuggestia another country, but singeweza kurudia kwenda kwa nini because it was always failing. So I told them to return the money to me. Wakakataa, wakasema ati kama siwezi toka kwa hiyo ofisi wataniletea polisi from Central Police Station.
Akaniambia hoteli hakuna. Nikamwambia mjei sijaifanya hata huko home sijawahi. Nikamwambia so wewe pigia madam, akasema no, madam anasema uko na balance yake ya 60,000. Nikamwambia job yenyewe sijaiona, ndalipa 60 aje? Si hata nione job ndo hii tumaliza.
First down installment nililipa 80,000 plus 145,000 za flight. Na mimi ni dereva na bado naweza fanya kazi ya caregiving. Sasa director alituambia yeye yuko Mauritius, kuna kazi ziko tayari. Ukienda kazi utapata, anza na kazi yenye
Hapa kazi ya kwenda Mauritius nikalipa 193 800,000, but hiyo kazi.
3 days wakatuambia Mna lazima mngoje ndege iliwaleta, ikikuja ndio mrudishe Kenya, unaona? Lakini hakuna chakula tulikuwa tunapewa.
Nikampatia 423,000 Kenyan shillings ili aende kupata kazi Mauritius. Lakini wakati alifika Mauritius aliambiwa haezi ingia kwa sababu alikuwa ametengenezewa documents ya tourist visa.